Manze wetu hapa basi bila shaka pale Fei akamuita Fei akamwambia, Fei, kuna kitu ambacho nataka kukuambia. Akamwambia hapa basi bila shaka pale tuna maadui kama vile Mama Nchu, lakini licha na kuwa tuna maadui kama vile Mama Nchu,
Nini mbaya na mtumbo yako?
Njaa.
Ona kwanza.
ambao ni kuweza kumwambia akadedi.
Sawa, wewe shamba boy. Shamba boy. Unafanya nini? Hebu leta chakula haraka.
Cheki venye vita zimechacha huku
Tunataka chakula hapa.
Naleta,
basi bila shaka pale
Nafanya haraka, fanya haraka.
naleta.
Tunataka chakula saa hii.
Naleta boss. Boss naleta.
Leta chakula.
Akamwambia kuna kitu
Mtoto bwana haraka.
Yaani unaleta maji kutoka kwa kisima.
alikuwa anataka kumwambia mwanzo, alikuwa anataka kumwambia kuna watu ambao wamewasaliti kwenye kingdom za hii kingdom, lakini kabla hajamwambia akaiaga dunia na kina Donnie ameweza kupigwa mshale. Na unasikia Mama Chus wanataka kuchukua hii kingdom iwe yao, waweze kuchukua kina mama na watoto hapa, basi bila shaka pale na wamalize wanaume wote, na kisha hii territory, hii kingdom iweze kuwa kingdom yao.
Boss tulia, nakuwekea.
Ripoti zikamfikia Fei kwamba labda babake amepigwa mshale. Sasa watu wakaanza kudai tuachane na hii vita, lakini kingdom akamwambia
Ngoja, ngoja, leta maji, leta maji kwanza. Unaanza kukula na hujaleta maji.
nataka tuendelee na vita, lakini
Endelea kukula chakula wewe. Kwa ukule chakula. Chakula mingi.
hapo ndipo hapa basi bila shaka pale Chuichui wakiwa hapa basi na Chapo Chipo
Chakula, chakula, chakula. Leta maji. Maji, leta maji haraka. Hufai kukula kwanza, leta maji.
ama ukipenda hapa basi Chapo Chao walikataa kuendelea na vita, lakini Dunia akaambiwa, wewe nataka hapa basi uweze kuchukua ushukani. Huyu ndiye mkuu wa wanajeshi kamili, huyu shasha jina lake ni Chapo Chao.
Ngoja, ngoja kwanza.
Mfalme alikuwa anasema waendelee na kazi, lakini yeye alikuwa amekataa.
Haujachota maji.
Ndipo basi Royal Emperor akamwita Dunia na akamwambia Dunia, kuanzia leo hii wewe ndiye mkuu wa wanajeshi na nataka kuweza kurudi kwa vita.
Ongeza kwanza kijiko moja kutoka huko. Leta na ile maji nyingine ile ile. Chota na maji uoshe vyombo kiasi.
Haijalishi kama nitaumia, lakini kingdom yetu haiwezi kuchukuliwa.
Saa hii fanya haraka.
Hata nikikufa kingdom yetu isichukuliwe.
Enda uoshe vyombo, fanye vitu zote.
Na nataka ujue kuanzia leo hii wewe ndiye mkuu wa wanajeshi. Chapo Chao amekosa kutii amri direct order.
Kula wewe.
Nasema kuendelea na vita, nakataa kuendelea na vita.
Ushibe. Sasa hata hii chakula yako unafaa uiweke hapo.
Kuanzia leo hii wewe ndiye mkuu kamili wa wanajeshi.
Pesa hapo wewe.
Dunia akafanywa Commander in Chief all Armed Forces wa ara zenye hizi, na akaambiwa na mfalme, hakika wewe
Hiyo hafai kukula. Hafai kukula. Kuna kula ushibe wewe, kula ushibe.
Kula.
nataka uweze hata kumlinda mtoto wangu
Kula kula ushibe. Kula ushibe.
kwa sababu
Kula ushibe.
ya kutotii amri. Sasa ni wakati Fei anakuendelea. Dunia akamwambia, mimi nimefanywa mkuu wa wanajeshi wote na babako ameniambia niweze kukulinda, lakini kwa saa hii nenda ukacheki babako mwanzo hapa basi ameumia, lakini ako uhai.
Kula, kula hii chakula yake weka hapo kule.
Lakini sasa hapa basi Chapo Chao amekasirika zaidi na naibu yake.
Mwambie alete maji.
Leta maji.
Mwambie alete maji.
Wewe shamba boy.
Tunawezaje kuwa hapa basi tufanye kazi?
Hebu leta maji haraka, leta maji.
Tunawezaje fanya kazi Eh, boss.
We, leta maji. Haya, leta jai, leta jai.
Kama unaona? Sasa duniani mkale kama bado ako nako yuko hako, na sasa mwanza ameshakuwa impress Eno lilikanaga we ahadi ni deni na
Leta chai. Weka chai, weka chai.
Sasa mimi aniwekei.
deni ni kulipa. Lakini mwanza akamwambia ni wakati wa zamani
Chai ingine iko? Kunywa, kunywa chai, kunywa chai.
gawana
Leta bana, leta chakula.
hawezi toa picha mzuri tena. Hiyo sio mambo ya kufikiria sasa hivi, mambo yenye tunafaa kufikiria sasa hivi
Chakula ilisha. Chakula ilisha. Enda uchote maji.